Hello and a warm welcome to Kenya's #1 political channel, and I'm talking about the Herman Manyora's YouTube channel, where we have the public opinion show, and this is the show that I come to the streets to take a look at the state of the nation in matters politics, even after the just yet concluded general elections. And my name is Kimutai Kennedy. And on today, I'm here on the streets of Nairobi to get the opinions of the citizens on what they have in mind about Raila Odinga heading to the Supreme Court after the announcement of the presidential election results by Wafula Chebukati.
Okay, my name is Boniface Muzami. Yangu yenye ambaye nasema ni ya kwamba kwa sababu Raila alisimama from 2007 and 2007, 2013, 2017 and 2013, 2017 and 2022. So mimi swali langu ni ya kwamba ndio Raila amekaa kwa serikali ama amekaa kwa nini, amekuwa politics kutoka kitambo sana, miaka ya kitambo, na kila mara hii ni mara ya nne akijaribu kusema kama as a president na akianguka, si ndio? Na lakini angukangi, ni kuiba anaibiwangwa. So swali langu ni moja, kama candidate wao unajua vizuri ya kwamba wewe ni mwanaume ama wewe unataka kupigana kwa as a president kwa all over the country, your country, how comes unaenda kufanya and corruption ya kura, the same same mistake you are doing the last time? So swali langu ambayo mimi naweza sema ni hivi, si kila mara yote tunakuwa kama 20 2007 kulikuwa na vita, watu wakakufa, wengine wakapata majeraha. Aya, 27 2013 ndio hiyo ikukua sana. 2017 tena watu wakafanya nini? Watu wakakufa. This time tunashukuru Mungu kwa maana hakuna mtu yote ambaye amepigana vita, hakuna mtu aliumia mahali, although kuna ambao walipatana majeraha, lakini si kwa politics, maneno ya kura. So kama 20 2017 kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Msando wa IEBC, alidisappear na akakufa na tujue kifo kilitoka wapi. And the same same office tena this time kuna mmoja ambaye alipatikana huko Kajiado Oloitokitok kama ameuawa na alitolewa wapi? Hapa Embakasi. So that chenye ambayo naweza sema ni hivi, kama IEBC mtu kama Chebukati, yes, one of the chairman, kwa nini ambaye asikae chini ajue ya kwamba kwa nini nini yake yote mbili, muhula zake zote mbili, wafuasi wake wamekufa? Unaona, na hiyo kitu respond na the same mistake ambayo alifanya 2017 and the mistake ambayo amefanya 2022 ya kucorrupt maneno ya kura. So hapa mzee yeye alipita kura zake kulingana tukiangalia juu, huwezi kuwa na more than MPs alafu uweze useme ati mtu alikuja akakupita kuwa president. So inamaanisha kwamba huyu mtu kuna mahali corruption ilifanyia. So kama koti itaamua maybe kura irudiwe ni sawa, lakini sasa kama kwangu mimi kibinafsi hakuna haja hata kurudia kura. Juu hata kurudia kura is the same people.
My name is Alex Shakira. I'm a voter in Shinyalu, Kakamega County. I went to Kakamega. I voted. I voted for Ruto. I can't cheat. I voted an NCA, MCA. He won. My MP is an ANC. Ikana, he won. I was very happy with it. But what I feel is that I don't know why this Mzee is fighting a petition. He would have just let it go, because you can see this was the first time, and Ruto did very well. He won it. Then if the Electoral Commission counted and said that Ruto got 50 plus, I don't know why he has gone to Supreme Court. I'm told that in the petition, although I've not yet read it, but I'm told that it's only alleging that he has to be declared and be given the certificate. Has it ever happened anywhere in the whole world? I don't think so.
Mi nilikuwa naona ilikuwa tu sawa kwenda Supreme Court juu hii Kenya tulitengeneza constitution, mahakama tu ndio ya kutatua solution, hata the matter how ataenda mara ngapi, lakini tunafikiria hapo tu ndio solution iko juu tutaki kumwaga damu. Tuliona alifanya the right thing.
Okay, my name is Stephen Omondi, and what I'll say about what Chebukati announced, to me, he did his work, but where I saw the problem was when at the last stage of elections, we didn't see transparency. But the elections were well, but you see at the presidential elections results, just at the end, we didn't see something we could call transparency. Yeah, because now they were not transmitting any election digits or numbers To the television.
What could Raila have done different this time round to avoid going back to the Supreme Court?
Maybe ile kitu angefanya, angekuwa na maagent wake kwa kila police station, at least hii rigging maybe haingefanyika hivyo. Lakini naonelea tu bado hapo alifanya the right thing juu hakuna vile tunaweza chukua serikali kwa nguvu. Haizi chukua serikali kwa nguvu, ni heri hivyo. Hata kama ataenda mara ngapi, si tunaonelea tu hapo bado ndio msimamo huo ndio mwema kabisa. Angeweza iba.
Look, I don't think that this time he did very well. Although he was alleging that he has the state machinery, but according to me, I feel Ruto won. And in 2017, I voted for him. I was in NASA, voted for him. He told us that we are going to the Supreme Court to nullify the elections. We are supposed to go for rerun. He was the first person to say that he wanted that run. After that, he told us not to go and vote. So I don't think even this petition he has filed has got anything very... I think it is not nice to file it because he will still say that it's not going to go for rerun. What is the use of filing that petition? Furthermore, when you look at it, I don't think the government has got money to go for rerun for this. Let him accept and the life goes on.
Raila, what he was supposed to do as a senior politician in this country, he could have make sure all the agents he put in each count, they trust on him. Yeah, put trust on them. They make sure he campaign grounds, but not rely on some region only. That's why things goes by.
Okay, chenye nasema hapa ni ya kwamba last time hiyo zote tatu ama nne anaenda Supreme Court, lazima anaenda kustaki. Ni tatu akistaki kwa Supreme Court. Unaona? Na wakati wanaenda kustaki kwa Supreme Court, unapata kwamba wanasema kama ya 2017 tulirudia kura na akasema watu wasiende kupiga kura. So wafuasi wake wakujitolea waende kupiga kura kwa sababu these things is a computerized. Na kitu ambayo imefanyika kwa kompyuta, hata ukirudia mara ngapi, haiwezi ikabadilika. Si ni ukweli? Haiwezi ikabadilika. So kama saa hii amerudi tena kotini, na tukiangalia ile evidence ameenda naye kama saa hii ni more than ilikuwa 2017, is a more than. So inamaanisha kwamba kama hii inaweza kuwa maybe ni mtego ambao walifanya, wacha tufanye hivi, huyu mtu atangaze kuwa mshindi, lakini nowadays tuende kotini. So kama mimi kwangu tunasubiri kotini, koti amue uamuzi wake, na kama Raila ndio alikuwa anapita kwa ukweli ama anapinga nini ya kupiga kura, anasema yeye hakushindwa, yeye alishindwa. Na the one of them, hao watu wote walikuwa na maagent. So kama maagent wao walikuwa upande gani? Unaona, maagent ndio wanafanya kazi yote pale kuangalia kura zinaibiwa, kura zinahesabiwa. Lakini tukiangalia tunaona kwamba kuna kura ambayo kama mzee alikuwa akipata kura mahali kama ni 60,000 for example, inatolewa zero, inabaki 6. Tallying zingine, mama ya police station zingine hakuna mahali walitangaza. Si ni ukweli? Almost 20. Sasa hizo zilienda wapi? Haya, tukiangalia mahali kama Kakamega, angalia kama Sahi for now na Mombasa. Hizo ni ngome za Raila zote. Zilisimamishwa governor. Unaona? So tunataka kujua kwa Kenya mzima hizi ngome mbili peke yake ndio zilikuwa na vurugu peke yake.
Hadi kwa MP ya Ongata, ya Rongai.
Ya Rongai the same things, unaona? Na hizo zote ni ngome ya Raila, ilikuwa ngome ya Raila. Upande mwingine wote tujione issue yote ambayo ati inasema ati oh, tunasimamisha kura, tunafanya nini? So inamaanisha kwamba IEBC si ya kuaminika. So afadhali turudi kwa ile mtiririko ya kitambo ya Moi, ama unajua tutumie ile manual ya kitambo. That is the only the things. Kuliko hii ya digital tunaambiwa saa hii za digital.
I think what Raila would have done is just to make sure that he protects his votes, because as we know in Kenya, you can't trust anyone with your votes. That is where he did. That is where, as a voter, that is where I saw he did a very big mistake. He never protected his votes at the ballot, at the polling stations themselves. Yes.
Now, where do you think that Dr. William Ruto, being his first time to run as the presidential candidate, outsmarted Honorable Raila Odinga in just concluded election?
You can even see the voting pattern. Ruto got almost 90% in Central. All voting in Central. You look at Murang'a, everybody is in UTA. Look at Nyeri, come to Kiambu. When you go back to Kakamega where I come from, There were some propagandas that, oh, Raila will get 100%. He never got that 100%. So Ruto did very well. And furthermore, what I can say, if it were that Raila had kept his former team, Akina Weta and Mudavadi, he would have won this petition. But when he caught people who were advising him very badly, that's why he has lost. Advisors.
William Ruto, actually, you cannot equalize William Ruto and Raila Odinga because William Ruto knew what was happening. William Ruto is a person. Actually, if you can look what William Ruto has been doing from teenage age of him, you can realize that William Ruto is a person who arranged him very well. In fact, when William Ruto has never been employed by anybody. William Ruto, when he was in a campus, that's when Moi realized that this William Ruto has a capability of taking our country Kenya ahead. So William Ruto has been arranging him since 2007, when he was pushing Raila Odinga to be president. But in the midst, William Ruto, no, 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 Raila Odinga come and consult with Mwai Kibaki, and the country continued. So what I know, William Ruto knew what he was doing and they knew where he wanted to take Kenyans.
Unajua Ruto alikuwa smart juu ni kama alikuwa anajua digital hizo zote kuzi outsmart, ni kama alikuwa anajua kila mahali penye anaweza pata watu. Na on the other side ni kama Raila bado alikuwa analog, na huyu alikuwa ameshafika digital juu zikitumwa anajua kubadilisha mbio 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 mbio, hapo ndio tunaona alimshindia. Yeah.
I would say that Ruto is also a big politician. He has run for almost 35 years. But Raila is the biggest of all these politicians. He's setting pace in the political, into the democratic world in Africa. For example, if you see what he's doing, it's like fate. He's trying to make, what he's making is like he's making a way for the other politicians who will come to get a free and fair elections, whereby you find that all these petitions that he has gone for, he has filed, have opened a way and a little bit of confidence to Kenyans who think that they'll want to vie for presidency sometimes maybe 5 years to come, or in any other election that we love. Yes. So for Raila, I give him a tick. What he's doing is the best, and we encourage other leaders around the world to follow that.
So where do you think that Honorable Ruto outsmarted Raila Odinga this time?
I think he outsmarted him in, he had taken the two big counties, that is in Rift Valley and in Central. That is where he outsmarted him. But overall, I think Raila was somewhere there. Yeah, because he balanced. He balanced all the votes from all the counties, but he didn't have those bigger counties to have as a leader.
Mr. Ruto, when he became the deputy president, he tried to reach the grounds the first 2 years, first term of his deputy president in office. He tried to go to churches everywhere, so he make himself firm in the ground. That's why he won with the majority, and it is his first time. Yeah, he tried to get in the ground the first time to be in office as a DP. 6 months he was in the ground through church donations, so he makes himself popular through churches. Everywhere he donates something little, some people get happy of him. So there he got a lot of votes from churches. A lot of churches give him a lot of votes.
Well, that's it for the Public Opinion Show here at Herman Manyora's YouTube channel. Remember that the conversation does not just end here on the streets, but can continue as well on the comment section. I've been your host, Kimutai Kennedy.